Ya kusimamia, siko na chama, ni ya board na wale wengine wote. Sasa hospitali pale chini pia tutakuwa na board ya kusimamia ya wananchi. Ndio kama hakuna dawa, wananchi wanaanza kupiga ripoti mapema, na wao ndio wasimamizi. Na pesa ya SHA hatutakuwa tunatuma Kakamega, tutakuwa tunatuma kwa hospitali yenu hapa, na kamati yenu ndio itasimamia. Madawa inakuja hapa, nyinyi ndio mtasimamia. Mko tayari ama mko tayari? Tunaelewana? Si ya shule inafanya kazi? So tumesema mambo mengine mawili, nilisema mambo matatu. Number 1, pesa ya kulipia gharama. Number 2, kuhakikisha kwamba madawa imekuja hospitalini. Number 3, tuwe na equipment na tuwe na wafanyikazi. So mimi nawauliza kila mmoja wetu ujiandikishe, ndio tuhakikishe ya kwamba tunajua wananchi wangapi katika kila zahanati, kwa sababu serikali inatuma pesa kwa hospitali kulingana na wananchi ambao wanaishi pale. Sasa kama hamjajiandikisha, nyinyi ndio mnaharibu kazi ya matibabu ya hapo kwenu. Everybody must register. Ndio tujue kuna wananchi 500, tutume pesa ya kutoshana na wananchi 500. Kuna wananchi 3,000, tutume pesa ya kutoshana na wananchi 3,000. Waumbulile. Mumesikia hii maneno ama mumenielewa? Tunaelewana? Na ndio mnaona hiyo sasa taratibu tunaweka ya kusaidia mambo ya matibabu. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba tusiwe na wananchi wanaingia kwenye matatizo ya kuuza mali yao kwa sababu ya kutafuta pesa ya kulipia gharama ya wale wako kwa hospitali. We must all be united in that matter. Jambo la mwisho mlinieleza, mambo ni mengi, lakini wacha niseme tu ya mwisho leo. Mliniambia pia nipange ajira ya hawa vijana wetu. Vijana mko? Vijana mko? Mbona sikii sauti ya vijana wa hapa Kakamega? Vijana mko? Nataka mnisikize vizuri. Tulikubaliana ya kwamba tupange ajira ya hawa vijana, kwa sababu tatizo kubwa la taifa letu la Kenya ni ukosefu wa kazi. Na kazi haipatikani, kazi inapangiwa ndio ipatikane. Tukingojea tu kazi ipatikane, tutangojea muda mrefu. That's why we must have a plan on how to create jobs. Na ndio sababu tumeweka mipango mara 4 ya kupanga ajira ya hawa vijana. Na nataka vijana mnisikize vizuri. Number 1, tumeweka program ya development ya physical facilities. Tuko na program ya housing. Nikiongea na nyinyi sasa, vijana 250,000 Kenya wanafanya kazi kwa program ya housing. 250,000. Pale iko kazi ya aina yote. Umesikia hii Kakamega tunajenga tayari, tumepatiana kandarasi ya nyumba 4,800. Pale Milimani the first house program iko tayari. Nitakuja mwezi wa 7 8 hii nikuje nipatiane funguo za watu kuishi ndani. Another 2,000 housing units tumetangaza hapo inajengwa. Kule Mumias tunajenga. Different 8 locations hapa Kakamega tunajenga affordable housing. Tunajenga soko 21 mpya hapa Kakamega. Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 2 ya kujenga masoko. Mmesikia mjumbe wenu akisema tuko na soko Chekalini, tuko na soko tunajenga hapa Luandet, tuko na soko tunajenga kule Pan Paper. Mnanielewa? 3 kwa constituency yenu. Lakini Kakamega mzima 21 markets. Nia yetu ni kupanga ajira ya vijana na vile vile kuhakikisha kwamba mazao yetu ya kutoka shambani isiharibike, kwa sababu hiyo soko iko na storage, iko na cold room, iko na mahali ya kuuza mazao yenu. Tuhakikisha kwamba mazao ambayo yametoka shambani isiharibike, kwa sababu hakuna mahali pazuri pa kuweka store, hakuna mahali pazuri pa kuweka cold room, ndio tuweze kupunguza post harvest losses na tuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha ya kufanya nayo biashara na kulisha taifa letu la Kenya. So there is opportunity, young people, to work in our programs. Kazi ya pili ambayo nimepangana na hawa vijana, nataka vijana wanisikize tena. Tuko na program ya digital jobs. Tumekubaliana Jitume Center. Mumesikia mbunge wa Bwana Aseka akisema pale kwa TTI yao tayari vijana wanafanya kazi. Mumesikia mjumbe wenu akisema pale kwa TTI nafasi imepatikana ya vijana kufanya kazi. Nikiongea na nyinyi sasa hivi tuko na vijana 200,000 Kenya mzima ambao wanafanya kazi katika mitandao ya digital jobs. Wewe kijana wa Kakamega, anza kujipanga, kwa sababu tumepatia pia wabunge sasa pesa kujenga ICT hub kwa kila ward kwenye taifa letu la Kenya. Pale kwa ward tunataka ICT hub ambayo itapatia nafasi vijana kama 100, 200, 300 ya kufanya kazi katika mitandao, kwa sababu tayari tumenegotiate na kampuni za kimataifa vile Wakenya ni wafanyikazi hodari na vile wanaweza kufanya kazi katika mitandao. Jambo la tatu kwa hawa vijana, and I'm talking to the young people of Kakamega as I talk to the young people of Kenya, ndio muanze kujipanga na mahali kuna nafasi ya kujisimamia na kufanya kazi. Sehemu ya tatu tumekubaliana na hawa wabunge, tumesign kitu inaitwa bilateral labor agreement na kampuni karibu 5 tayari, zingine 19 ziko katika pipeline. Nikiongea na nyinyi, vijana zaidi ya 400,000 wametoka Kenya hii wameenda kufanya kazi sehemu tofauti tofauti duniani. These members of parliament wataweza kuwapanga na kuwaeleza how we are going to have young people mwenye wanataka kufanya kazi nje ya Kenya, pia tuwapange na nafasi hizo za ajira, so that we can take the nation forward, na tupange nafasi ya vijana wetu kupata kazi tuweze kusonga mbele. Kwa hivyo watu wa Kakamega, kazi mlionipatia ya kuwapangia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, nimeona niwaeleze tu kwa kifupi. Ningeendelea next what we are doing, next what we are doing, lakini nilikuwa tu nataka niwaeleze kilimo tumerekebisha, inatusaidia kuzalisha chakula, inatusaidia kutuwekea pesa mfuko. Tumerekebisha maneno ya matibabu, tumerekebisha maneno ya elimu, tunapanga ajira ya vijana wetu, tunataka Kenya iweze kusonga mbele. Na ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu, kazi hii yote haiwezi kufanyika na mtu mmoja na upande mmoja. Ndio sababu tunasema tuungane, tushirikiane, ndio tufanye kazi hii kwa pamoja. Watu wa Kakamega, jameni, mko tayari tuungane, tushirikiane, tufanye kazi hii pamoja? Mimi nitakuja hapa mwezi ujao ama mwezi wa 8 hii Kakamega, kwa sababu niko na mambo matatu manne nataka nikuje nifanye. Muliniuliza maneno ya barabara, si ni kweli? Kuna barabara kadha kidogo budget ilikuwa haijapangwa vizuri, lakini this time round nimehakikisha kwamba budget ya watu wa Kakamega imepangwa vizuri. Tumetangaza kandarasi on Tuesday ya barabara ya kutoka pale airport kwenda Shinyalu mpaka Chepsonoi. Tumeweka budget shilingi bilioni 2. Tunatangaza hiyo barabara tujenge. Huyu mjumbe wenu alikuja kuniandama, mara ananitisha, oh, unajua sasa tulikupatia bibi, sisi watu ya Lugari, usipofanya namna hii namna hii tutarecall, si ndio? Sasa tumeweka pesa barabara ya hapa chini Mwamba, si ndio? Naitwa wapi? Hiyo barabara tumetangaza kandarasi, mimi nitakuja mwenyewe mwezi wa 8 kuianzisha. Pia tunatangaza kandarasi ya barabara ya kutoka Turbo kwenda Makutano, iende Nzoia River pale chini, ipande juu iende Sikhendu, iende Saboti mpaka Endebess. Hiyo karibu kilomita 70 na kitu. Hiyo pia mimi nitakuja, nikikuja mwezi wa 8 nakuja kuianzisha. Tujenge, tuweke lami. Mnajua tulikamilisha ile barabara ya kutoka Soi hapo, kutoka hapa Turbo kwenda Soi. Si namna hiyo? Hapa Kakamega vile vile watu wa Malava waliniuliza barabara ya kutoka Ikoli kuja Mungatsi kwenda mpaka Malava. Imebaki tu kilomita 2 ifike Malava. Lakini waliniambia wanataka hiyo barabara isikwame Malava. Wanataka icross barabara hiyo kubwa iende Samitsi alafu iungane na Navakholo. Tayari wale mnafuata, tayari tumetangaza hiyo kandarasi, contractor amefika, mimi nitakuja kukuta hiyo barabara tayari inaendelea. Ile ya kutoka Ikoli mpaka Malava ilikuwa 13 kilometers. Hii tumeweka kandarasi ni 22 kilometers kutoka Malava, Samitsi mpaka kule Navakholo. Tumeelewana? Vile vile katika harakati hii mumesikia mjumbe wetu amesema ya kwamba kuna barabara ile tulianza kule Sianda, inakuja Malaa, inakuja mpaka mahali inaitwa Nambacha, alafu somewhere here. Anasema kuna kilomita sijui ngapi imebaki kutoka sijui wapi hapo mpaka sijui wapi hapa, si ndio? Sijashika sana, so anieleze vizuri ndio niweze kupanga, si ndio? Mnasema
Inatoka Navakholo, Makhukhuni, Mbande,
Mbande, ati inafika Mbande hapa, alafu unataka iunganishe na mpaka wapi wewe? Unataka iunganishe mpaka?
iunganishwe alafu kutoka hapo Lwandeti mpaka.